Ijayo itakuwa ni wiki ya kutafuta vilivyopotea. Wiki ijayo ni wiki ya kutafuta vilivyopotea. Haleluya! Sema kutafuta vilivyopotea. Sema tena kwa sauti kuu. Ibada hiyo itaandamwa na unabii wa mtu mmoja mmoja. Haleluya! Itaandamwa na unabii wa mtu mmoja mmoja. Sasa acha nikupe hii karatasi maalum ya kutafuta vilivyofanyaje, vilivyopotea. Naomba tenda kazi hapa spidi. Aya ya kwanza, Samueli wa kwanza 9 aya ya kwanza na kuendelea. Watu wengi hawajajua. Ukisoma hilo andiko utaelewa kwa nini nabii amekwambia ni wiki ya kurudisha vilivyofanyaje, vilivyopotea. Punda wa Kushi walipotea. Haleluya! Punda wa Kushi walipotea, na baba yake na Sauli akamwagiza mchukue mtendakazi waende kutafuta punda. Haleluya! Waende kutafuta punda. Na walipozunguka mijini na mashambani wakakosa wale punda. Ikafika mahali Sauli akakata tamaa, akamwambia mjakazi wake, isikilize vizuri eh? Akamwambia mjakazi wake, twende turudi nyumbani, baba asije akaacha kufikiria habari ya punda akatufikiria sisi. Haleluya, haleluya. Wakati walipokata tamaa wanataka kurudi, mtendakazi yule akamwambia Sauli, tazama mji huu tukaapo kuna mtu wa Mungu, naye ni nabii Samueli. Haleluya! Naye ni nani? Nabii Samueli. Twende kwake, naye atatuambia juu ya safari yetu. Haleluya! Sauli akamwambia mjakazi wake, tutaendaje kwake na hatuna chochote? Tumemaliza chakula, tumemaliza kila kitu. Akamwambia, mfukoni mwangu nina robo shekeli. Haleluya! Twende kwake, tutampelekea sadaka hiyo, naye atatuambia juu ya safari yetu. Walipoenda wakafika kwa nabii Samueli bila wao kujua kwamba wamefika. Samueli aliwageukia akawaambia, wale punda mnaowatafuta wameonekana. Haleluya, haleluya. Haijalishi wameficha wapi baraka zako, zitatafutwa. Sema zitatafutwa. Sema tena kwa sauti yako, sema tena kwa sauti kuu, zitata. Wangapi wamejiandaa kwa ajili ya kutafuta vitu vyao? Na siku hiyo nitatoa vifaa vya kiroho. Hiyo wiki itakuwa ni wiki ya vifaa vya kiroho. Amen. Nitakuwa na maji yaliyotibuliwa. Zingatia hii, sio maji ya ubavuni mwa Yesu kama tulivyozoea, maji yaliyotibuliwa. Tuko sawa sawa? Maji yaliyofanyaje? Yaliyotibuliwa. Zingatia hii. Tutatoa vifaa vya kiroho kwa sana na kukupa maelekezo kutokana na aina ya unabii wako. Haleluya. Kwa hakikisha unapoingia pale mlangoni, kachukue vifaa vya kiroho vyote, hakikisha uko navyo mkononi siku ile ya Jumanne. Haleluya. Siku ya juma ngapi? Jumanne. Hakikisha unaye maji yaliyotibuliwa, hakikisha unaye mzao wa mzabibu, hakikisha unaye mafuta, hakikisha unaye chumvi. Haleluya. Vifaa vyote vya kiroho hakikisha unakuwa navyo mkononi siku ile ya Jumanne. Sihitaji saa hiyo Mungu ameniagiza kwako kutoa unabii ndio unaenda kuchukua vifaa vya kiroho. Naeleweka? Uwe navyo mkononi. Mwongozo ule ambao Mungu atanipa kwako nitakuelekeza. Bwana atusaidie. Na kila mmoja awe na hivyo vifaa vya kiroho, nitakuelekeza nini cha kufanya.